Na watoto na wakubwa wachanjwe. Wakafikiria kwamba hiyo vaccine inaweza ikafanya nini? Ikazuia nini? Usiathirike na nini? Na COVID-19. So baadhi ya watu wamesema hiyo ni wazungu wamefanya ili kushusha idadi ya watu duniani, lakini nao pia wamechanjwa. Wengine akasema oh, ukitumia chanjo hiyo hauna muda mrefu, yani mambo mengi utafariki. Wengine wakasema inakuja kutufanya sisi wa Afrika tusiwe tunazaa sana, ili angalau idadi ya watu yapungue. So tusema preventive prayer inafanya kazi, inatumika kama chanjo au vaccine. Vaccine kazi yake ni kuzuia, inaleta ukingo ili magonjwa fulani isikupate, kama vile COVID, kama vile polio, kama vile Ebola. Hiyo ilikuwa ni kazi ya chanjo hiyo, walikuwa wanachanja watu ili usipatiwe na Ebola, au Ebola isikupate, au COVID-19 isikupate, au polio isikupate, si ndio?
Amen.
Au magonjwa fulani fulani kama yellow fever isikupate. Sasa maombi ya kuzuia inafanya kazi kama vaccine, inakukinga na ataki zote, inakukinga na mashambulizi ala ni adui. Ni kusema maombi ya kushambulia nani? Ya kuzuia au preventive prayer yao tunayaomba kabla tukio. Haleluya. Sio maombi ya kuomba wakati wa tukio, hapana. Hayo tunaomba kabla tukio, kwa maana yao ni maombi ya kuzuia, inafanya kazi kama vaccine. Vaccine ukiathirika hauwezi tena ukapata chanjo, hauwezi tena ukapata vaccine, kwa maana umeshaathirika. Vaccine kwako itakuwa haina kazi yoyote. Sasa wewe ukiathirika inabidi upate ni tiba. Lakini tunapotumia hii ambayo ni maombi gani? Preventive prayer au maombi ya kuzuia, kazi yake ni kuzuia nguvu ya adui, kuzuia nguvu ya shetani. Ndio kwa maana mara kwa mara tunaomba malengo yote ambayo adui alionayo kwa ajili yetu tunaiparalyze.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana adui anaweza akatarajia kukupiga vita baada ya miaka 2. Sasa wewe unabidi ufanye nini? Uanze uombe leo dhidi ya nini? Ya hiyo mipango ya adui. Unaanza kuomba na haribu kabisa malengo yote, mipango yote ambayo adui alionayo kwa ajili yangu, ninaiharibu kwa moto, ninaiharibu by fire by force. Unaona, unaharibu nini? Kile ambacho adui, unaharibu leo kile ambacho adui anakusudia kufanya nini? Kukufanyia miaka 2 ujayo. Sijui tunaelewa maana ya maombi ya kuzuia.
Amen.
Ni kama nataka kutabiria kwa mfano, ninasema ninaona miaka ijayo Mungu anakuja kukubariki. Haleluya. Sasa wewe pale hautaomba maombi ya kuzuia. Kuna maombi pia ya kufanya nini? Ya kupush baraka yako iwe karibu, ya kuvuta baraka yako iwe karibu. Unasema Baba, hiyo unabii ambao mtumishi wako amenipa ya mwaka mmoja, tafadhali isiwe mwaka mmoja, iwe hata leo, iwe hata kesho. Haleluya. Hiyo ni maombi ya kufanya nini? Ya kuvuta baraka. Lakini ni tofauti na preventive prayer ambayo ni maombi ya kuzuia. Yao kazi yake ni nini? Ni kuomba kabla tukio. Tukio itafika kesho kwa mfano, unaombea leo. Tukio itakuja baada ya mwaka mmoja, leo unaanza kuomba tukio hili isikupate. Kama ni ajali, unasema nakuona unapata ajali kwa mfano, inabidi leo uanze kuomba dhidi ya ajali hiyo. Sio baada ya kufanya ajali ndio unasema Baba nakataa ajali, nakataa ajali kwa jina la Yesu Kristo. Umeshapata ajali. Lakini unaposema naona ajali, inabidi leo uanze kuomba dhidi ya ajali. Hiyo ni maombi ya kuzuia, inafanya kazi kama vaccine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunamalizia sehemu ya tatu, tunaingia kwenye sehemu ya nne. Sehemu ya nne ni maombi ya mfungo. Sehemu ya nne au fourth part au sehemu Ya nne ni maombi ya mfungo. Kwa nini maombi ya mfungo? Na kwa nini tunahitaji